Kwa hiyo sasa aendelee Mheshimiwa Kangi Alphaxard Lugola, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Mwinyi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi nitoe mchango wangu kwenye hoja za kamati, hususan kwenye taarifa ya kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru na kumpongeza sana mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Zungu pamoja na makamu wake na wajumbe wote wa kamati kwa kazi nzuri na kubwa ambayo wameifanya na kuweza kuainisha maeneo yenye changamoto na kutoa maoni pamoja na mapendekezo. Mheshimiwa mwenyekiti na kamati yako, nataka nikuhakikishie kwamba maoni na mapendekezo mlioyatoa, wizara yangu mara moja itaanza kuyachambua na kuyashughulikia moja baada ya jingine. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya tangu amekuwa rais wa nchi hii. Mambo yote ambayo aliyaahidi kwenye ilani hii ya CCM na hususan kwenye eneo la ibara ya 4 na ibara ya 146 inayohusu vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwathibitishie Watanzania kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya 5 wamewahakikishia Watanzania kwamba wamekuwa na amani, wamekuwa na usalama, wamekuwa na utulivu, mali zao zinalindwa pamoja na maisha yao. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya Watanzania ambao wanabeza, wanakejeli juhudi za Mheshimiwa Rais, nataka nimthibitishie Mheshimiwa Rais kwamba hao hawajitambui na hawajui kwamba wewe uko na Mungu. Isaya 54 mstari wa 17 inasema, kila silaha itakayonyanyuliwa juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa, kwa sababu Mheshimiwa Rais yuko na Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe baadhi ya ufafanuzi wa hoja ambazo zimetolewa na waheshimiwa wabunge. Katika uchambuzi wa kamati ukurasa wa 20 wamezungumzia masuala mbalimbali linalohusu kuchelewesha upelelezi wa kesi na hivyo wakati mwingine kusababisha mrundikano wa magereza hasa kwa mahabusu. Lakini pia mchango uliotolewa na Mheshimiwa Ruth Mollel ambaye pia ni mjumbe wa kamati ameelezea sana kwa hisia na uchungu mkubwa kwamba kesi nyingi zinachelewa, zingine miaka 4 mpaka miaka 6 kwa mifano aliyoitoa. Mimi nakubaliana naye Mheshimiwa Naibu Spika, lakini sababu zinazosababisha kuchelewa kwa upelelezi wa kesi sio sababu moja, ni sababu nyingi kadha wa kadha. Kuna sababu zingine ni kutokana na kesi yenyewe jinsi ilivyo, inahitaji utaalamu, wakati mwingine inahitaji kusafiri, tunahitaji fedha. Lakini pia nakubali kwamba upelelezi mwingine unachelewa kwa sababu ya uzembe wa askari, kwa sababu askari kutowajibika na hivyo kuchelewesha upelelezi wa kesi. Lakini sababu nyingine ambayo ni kubwa, na naomba Mheshimiwa Ruth Mollel unisikilize vizuri, pamoja na upande huo mnisikilize vizuri. Kuna kesi ambazo zinachelewa upelelezi wake kwa sababu ya kutelekezwa. Baadhi ya kesi ambazo zinatelekezwa, nitolee mfano wa kesi maarufu ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Naibu Spika, imetelekezwa. Katika mazingira ya kawaida, kesi inapotelekezwa, jeshi la polisi hawana namna nyingine ya kufanya uchunguzi. Katika tukio lile lililotokea tarehe 7 mwezi wa 9 2017, lile gari lilikuwa na watu wawili tu, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini baada ya tukio lile, sisi wapelelezi na uendeshaji wa kesi, kuna wale tunaowaita key witnesses. Key witnesses ni pamoja na victim Mheshimiwa Tundu Lissu na yule dereva aliyekuwa kwenye gari. Katika mazingira ya kutatanisha na ambayo mpaka sasa hatuelewi ni kwa nini dereva ameitelekeza kesi hii na kutotoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, ili atueleze hao ambao waliwafuatilia walikuwa ni watu wa aina gani, wembamba, wanene, warefu, wafupi, walivaaje, ili kusaidia jeshi la polisi liweze
Taarifa Mheshimiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Taarifa Mheshimiwa. Analipotosha bunge Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Selasini, taarifa nilishazikataa tangu Mheshimiwa Stanislaus Mabula aliposimama. Kwa hiyo naomba ukae tafadhali.
Mheshimiwa Kangi Lugola.
Sisingepelelezwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni vema wakatulia ili niwape darasa la mambo ya upelelezi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kukosa ushirikiano wa key witness ambaye ni dereva mpaka sasa, kesi hiyo tumeshindwa kuendelea nayo katika mazingira ya kawaida. Lakini namba mbili, Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kutoa maelezo kwa nini kesi zinachelewa. Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya kutoka hospitali tulitarajia kwamba angekuja kwa uchungu wa kesi yake ili aje atoe maelezo kusaidia jeshi la polisi ili tuweze kuchunguza na kuanzisha ushahidi ambao tunaweza tukapeleka kesi mahakamani. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo tunashindwa kuendelea na baadhi ya kesi kwa sababu wanaohusika, Mheshimiwa Naibu Spika, wanatelekeza kesi zao na wanashindwa kutoa ushirikiano. Ni matarajio yangu na niwaombe Watanzania wote ambao mnakuwa na kesi zenu za jinai, lazima mtoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Lazima kesi hizi muwe na uchungu nazo ili kuondoa lawama kwa jeshi la polisi kwamba wanachelewesha kupeleleza ili hali nyinyi mnatelekeza kesi zenu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwenye kipengele hicho kwamba katika mazingira ambayo mashahidi muhimu hawatoi ushirikiano kwa serikali, wasitumie ndimi zao kupotosha wananchi kwamba serikali inahusika katika vitendo kama hivyo, ili hali wao hawataki kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye swala la wahamiaji haramu. Waheshimiwa wabunge wametoa michango yao juu ya wahamiaji haramu hasa katika mikoa ya Kigoma, Kagera pamoja na Katavi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inawahakikishia Watanzania kwamba wahamiaji haramu hasa ambao wanatoka kwenye nchi ya Kongo, Burundi, Rwanda pamoja na Uganda, kupitia uhamiaji tunaendelea kufanya misako pamoja na doria na kuwabaini wahamiaji haramu wote, wengine tunawarudisha kwao, wengine tunawashtaki. Na hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kushughulika na swala hili la wahamiaji haramu, kuna maeneo mengine yana changamoto kubwa kama ambavyo Mheshimiwa Oliver Semuguruka amezungumzia maeneo ya Kyerwa kule. Nilipokwenda kule Isingiro, nikaenda Ruamba hizi, pia kuna lile ziwa ambalo amelizungumzia ambapo wahamiaji haramu wanapenda kutumia mitumbwi na kuvuka kuja upande huu. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na uhamiaji tutaendelea kufanya doria, ikiwa ni pamoja na kutafuta uwezekano wa kuwa na boti katika maeneo hayo. Na pia katika swala la wahamiaji haramu, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeielekeza idara ya uhamiaji kuhakikisha kwamba wanashirikiana na kamati za ulinzi na usalama za mikoa hiyo niliyoitaja kuhakikisha kwamba wanafanya operation maalum ya kuwabaini na kuwachukulia hatua wahamiaji haramu. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye swala la vitambulisho vya taifa ambavyo vinatolewa na NIDA kama ambavyo waheshimiwa wabunge wametoa michango yao. Nataka niwathibitishie waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwamba mamlaka ya vitambulisho vya taifa wanaendelea kubaini na kusajili na kutoa vitambulisho vya taifa, na wale ambao hawajafikiwa, wale ambao hawajapata vitambulisho wasiwe na wasiwasi. Vitambulisho hivi lazima kila Mtanzania ambaye ana miaka 18 na kuendelea atapata kitambulisho, na vitambulisho hivi vinatolewa bure. Kwa hiyo wale ambao hawajafikiwa wasidhani kwamba kuna ukomo na kwa sababu hajapata kitambulisho kwa hiyo sasa hatapata kitambulisho.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umekwisha. Asante sana.
Mkono hoja, Mheshimiwa Naibu Spika.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba nichangie kwenye hoja iliyo mbele yetu kwa kamati ya mambo ya nje ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza kamati na washukuru sana kwa ushirikiano wanaotupa mimi pamoja na watendaji wa wizara yangu. Niende moja kwa moja kwenye mapendekezo, maoni na mapendekezo ya kamati juu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa kuna hoja ya kukosekana kwa sera ya ulinzi wa taifa nchini ambayo inaathiri ufanisi katika uratibu wa ulinzi wa taifa. Napenda niliarifu bunge lako kwamba tatizo hili sasa limekwisha Kwa muda mrefu tulikuwa hatuna hii sera kwa sababu hakukuwa na maoni ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Napenda niliarifu bunge lako kwamba maoni hayo sasa yamepatikana, mchakato unaendelea ndani ya wizara ili kuikamilisha sera hiyo. Kuhusu kukosekana kwa alama za mipakani, mipaka ya nchi, yani beacons, kunachangia uvamizi wa raia wa kigeni katika baadhi ya maeneo ya mipaka, jambo ambalo linaweza kuathiri ulinzi na usalama wa nchi. Nataka niwaeleze waheshimiwa wabunge kwamba na eneo hili nalo limeanza kufanyiwa kazi kwa nguvu kubwa. Mipaka yetu upande wa Kenya na upande wa Uganda tayari beacons zimeanza kurudishiwa. Upande wa Kenya tayari tuna kilomita zipatazo 172 kati ya 760 ambayo tayari wamesharudishia beacons kuanzia kwenye ukanda wa Ziwa Victoria kuelekea Ziwa Natron. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea na tumeanza upande wa Kenya na Uganda, tutaendelea katika maeneo mengine, lakini nia na madhumuni ni kurudisha beacons hizo ili kuwa kuna uhakika wa kwamba mipaka kati yetu na nchi jirani inajulikana. Madeni kwa mashirika yaliyo chini ya Suma JKT yanaathiri shughuli za uzalishaji mali wa shirika. Tunakubali kwamba shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa Suma JKT lina madeni mengi, hususan ule mradi wao wa matrekta. Na nataka nitoe taarifa hapa kwamba tokea Mheshimiwa Rais ametoa agizo la wale wote wanaodaiwa waweze kurudisha fedha zile, shirika limeweza kukusanya bilioni 2 na milioni 900 na tunaendelea na mchakato huo. Na baada ya hapo kuna kampuni maalum ya Suma JKT ya auction ambayo itachukua hatua za kisheria dhidi ya wale wote ambao watakuwa wameshindwa kulipa. Mheshimiwa Naibu Spika, kukosekana kwa uzio katika baadhi ya kambi za jeshi kunasababisha migogoro ya ardhi kutokana na wananchi kuvamia maeneo hayo. Ni kweli kwamba maeneo mengi ya jeshi hayana uzio na hayawezi kuwa na uzio kwa sababu ni maeneo makubwa sana.